Naam, serikali ya Tanzania imeunga mkono jitihada za visiwa vya Comoro kutaka kujiunga na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kwa ajili ya manufaa ya wananchi wake, na kwamba tathmini iliyofanywa na Sekretariat ya SADC imeonyesha kuwa nchi hiyo imekabidhi vigezo vya kupewa wanachama. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu ametoa kauli hiyo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Comoro hapa nchini Ahmada El Badui Mohamed Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo amemhakikishia balozi huyo kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na Comoro katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye sekta za afya, elimu, biashara na usafiri na majini na usafiri wa anga na usafiri wa majini. Aidha, amemweleza balozi huyo kuwa kufuatia jitihada za serikali kulifufua shirika lake la ndege ATCL, shirika hilo kwa sasa linajipanga kuona namna ya kuongeza safari zake kwenda nchini Comoro, kwani hatua hiyo inafungua zaidi fursa za kibiashara na uwekezaji kati ya nchi hizo mbili. Naye balozi wa Comoro hapa nchini Dr. Ahmada ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuisaidia Comoro hasa inapokumbwa na machafuko, ambapo pia amemwomba makamu wa rais amsaidie kukutana na waziri ikiwemo waziri wa elimu ili waweze kujadiliana masuala mbalimbali ya elimu, hasa ikizingatiwa kuna idadi kubwa ya wanafunzi wa Comoro wanaosoma katika vyuo mbalimbali vya hapa Tanzania. Kwa sasa serikali zote mbili zinafanya jitihada ili kuanzisha tume ya pamoja ya kudumu ya ushirikiano kama hatua ya kuimarisha ushirikiano katika sekta mbalimbali za kibiashara, uwekezaji, uchumi na mahusiano ya kiutamaduni na kijamii. Na katika hatua nyingine, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Sweden hapa nchini Katarina Rangnitt, ambaye ameunga mkono jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi kama hatua ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za kijamii kwa viwango vinavyotakiwa kote nchini.